KASACO Media. One power ahead. Hii ni yetu sote.
Karibuni sana watu kutoka mataifa yote, karibuni sana Afrika, karibuni sana Tanzania, karibuni sana mkoani Kigoma, katika sehemu moja ya kambi ya wakimbizi na Nyarugusu, ambapo dunia sasa imekwenda kusimama, ambapo dunia imepiga break, ni kwenda kutazama dabi ya mashemeji, ni Jeshi Bilombe dhidi ya D1 Umoja katika uwanja wa Baba Juma Stadium. Maelfu ya watu waonao hapa ni kuja kutazama dabi hii. Maelfu ya watu waonao wamesimama ni kwa ajili ya dabi hii. Na karibu sana katika uwanja wa Baba Juma Stadium, ikiwa ni mwisho kabisa mwa kambi huku ni mkoani Kigoma, eneo ambalo kuna udongo mwekundu kabisa, lakini linapokuja swala la soka basi udongo unakuwa ni mweupe kabisa, mioyo inakuwa ni meupe, lakini pia yale majibu ambayo tulitamani kujibiwa sasa tunakuja kuyapata katika uwanja huu. Ni Jeshi Bilombe dhidi ya D1 Umoja. Kama nilivyokwisha kukuambia, maelfu ya watu wako hapa kuja kuutazama huu mchezo. Ni mchezo ambao tulihitaji sana kuutazama kwa hali ya hewa nzuri, lakini pia tumebarikiwa hicho kitu. Ni njano na blue leo kwenda kushuana katika 90 za maangamizi. Ni kukuangazia vikosi katika huu mchezo, na hawa ni D1 Umoja wanaongozwa na Venus akiwa na udhi 30 mgongoni, yupo Valentin namba 4 mgongoni, yuko Faustin Degea 13 mgongoni, yuko Atenji 15 mgongoni, yuko Luba 21 mgongoni, yuko Shauka namba 20 mgongoni, yuko Rashid namba 6 mgongoni, yuko Sadiki namba 3 mgongoni, yuko Morrison namba 16 mgongoni, yuko Rodrigo namba 10 mgongoni, Lebon wa Lebon 19 mgongoni, lakini pia sabu ya D1 Umoja wachezaji wa akiba ni Jomali 17 mgongoni, yuko David namba 1 mgongoni, yuko Shauri 14 mgongoni, anapenda kuitwa Bald, yuko Pierre namba 5 mgongoni, yuko Lewis 22 mgongoni, na hao ndo wachezaji wa D1 Umoja katika huu mchezo. Lakini pia upande mwingine ni Jeshi Bilombe washua wa blue, na wenyewe wanaongozwa na Jospin 30 mgongoni kama mlinzi wa nyavu, yuko Alex namba 2 mgongoni, yuko Lule namba 4 mgongoni, yuko Arabi namba 5 mgongoni, yuko Sadi upara wa dhahabu 26 mgongoni, yuko Paul Nasri akiwa na uzi namba 3 mgongoni, yuko Rika namba 10 mgongoni, yuko Jean Kaula Mwami wa Tenderi El Captain namba 8 mgongoni, yuko Heritier 11 mgongoni, Jean Master Yamin Yamal 19 mgongoni, yuko Richard namba 13 mgongoni, Kabura akiwa kama ni goalkeeper wa akiba mzaliwa 17 mgongoni Gabriel 14 Mulo 20 mgongoni Biangandu namba 7 Blanco namba 9 Varane namba 6. Na hao ndio wachezaji wa akiba wa Jeshi Bilombe. Tayari zile kanuni za soka na sheria za mpira zimeanza kutafsiriwa. Na karibu sana, mali imekwenda kuanza tayari, dakika zinakwenda kuanza kuhesabiwa, dakika zikiwa ni 90 tu, basi zikishindwa kutupatia majibu kuna dakika 30 nyingine za kuongeza extra time kwenda kutafuta mikwaju ya penalty. Mali tayari imezama nje, ni ya kurusha ni Valentin. Cheza kwake Lebon wa Lebon katika uwanja, njano wanayo mali D1 Umoja. Rodrigo imezama nje na ni mali ya kurusha. Mali inarushwa, wanaanza ni D1 Umoja. Valentin namba 4 mgongoni anayo mali kwenda kucheza na nani? Sadik imewekwa tobo, weka maji masafi ndani ya 18, nafasi nzuri, anaondosha mali na kuweka nje, fanya acrobatic kusogeza mali juu. Rodrigo under control. Rodrigo tena El Capitan. Rodrigo anaimenya vizuri wingu, anamkataa Alex, mali imeondoshwa. Valentin weka cross utam kuelekea lango. Jospin wa kwanza anaipokea katika njia za kupita. Lula anaiweka ndefu. Heritier tena weka pasi nzuri kumtafuta Richard, ni ndani ya 18. Richard mali imekuwa ni ndefu, lakini bado anayo faida. Richard weka cross utam. Heritier konga haide na kataa. Ameshindwa kucheza na Venus katika nyavu.
Venance anza mali mita 6, anaicheza katika njia za kupita Luba. Mpira utawekwa chini kwa faida ya washua wa njano. Beo moja nyuma ya mara anakwenda kusimama Atenji, inachezwa nzuri, anaikataa Rabi Eriti, anaicheza ndefu, inazama kwake Atenji. Sadiki ana control, anaichukua Richard Jean Kaula, cheza Yamal, ni Yamal anaweka pasi ya viwango, ikataliwa kwa heda na Luba. Valentine ana control, na gongwa ndefu, nakataliwa tena na Rabi, lakini ni zawadi kwake Bernard Morrison, anacheza na Lebon wa Lebon, eneo zuri ni Lebon tena na kijiji Lebon nane anakwenda kukifanya. Dakika 14 zimetosha. Tukisema ni mwili wa dhahabu tunamaanisha haya maajabu ya soka. Wakati Ulaya wanaringia Lamine Yamal, sisi kambini tunajiringia Lebon wa Lebon. Hawa ni watu wa njano, hawa ni watu wa njano na kijani. Katika uwanja wa Baba Juma maajabu tunayashuhudia ni kamba. Lebon wa Lebon anaisimamisha zoni ya kwanza, anaifanya kambi kuwa ya njano. Kambi ni ya njano na kijani sasa. Imekuwa pasi nzuri ni viwango. Lebon akacheza na nyavu. Dakika 14 zimetosha. Nikisema kwamba huyu ni mwili wa dhahabu, ajengewe sanamu. Lebon wa Lebon, halafu hana presha ya kufurahi, kana kwamba haya ni mambo yake ya siku zote. 19 mgongoni, ni mwili wa dhahabu. Wakati watu wanakwenda Kongo kwenda kuchimba dhahabu, wanasahau kwamba hata hapa kambini dhahabu zinapatikana sana. Moja ni hii hapa ambayo tunaendelea kuishuhudia, ni Lebon wa Lebon, amewalazimisha kuja katikati mwa uwanja. Imesogezwa tena katika njia hizi za kupita, imepenyezwa kumtafuta Jean Kaula. Paul Nasri cheza na Alex, imewekwa cross utamu kutafuta 18, anaikataa Jitu Atenji, anawekewa Grade back pass, Grade tena cheza na Sadi, imewekwa hauta pass, imekataliwa Luba anaisogeza. Faustin Ndegea anamzawadia mtu Rashid mguu wa kushoto, Bernard Morrison anaicheza tena, anakataa Sadi. Ponasri cheza na Sadi, imekuwa nzuri. Atenji Arabi Richard Jean Kaula Alex anaipenyeza vizuri kumtafuta Jean Yamal Master, mchezo wa madhambi ni free kick katikati mwa uwanja, ametafsirika kutenda dhambi Luba. Akwenda kusimama Sadi, upara wa dhahabu,
Amana tabinda maon Inter Milan yofunga Barcelona mabiro.
imechezwa nzuri, anaikataa kwa heda Paul Nasri, cheza kwake Grade kwenye njia za kupita, inapenyezwa tena kumtafuta Rika, anakataliwa na Faustin Ndegea. Jean Kaula anaitafuta njia, Kaula cheza cross utamu kuelekea lango, anaikataa Valentine, amegonga heda, imezama nje na ni mali ya kurusha kwa faida ya Josh Ambilombe. Richard Alexi katika njia za kupita, Alexi weka cross utamu kuelekea lango, nana kugonga heda, imetama nje. Mpira unawekwa mita 6, anaanza Venance Cheza na Luba. Luba anacheza na nani? Wa kwanza ni Jean Yamal Master. Jaribu kuweka pasi anakataliwa ndani ya 18 Heritier. Heritier tena anatafuta njia, Atenja anajaribu kuweka mkono Heritier tena. Ni Heritier, wow! Imekula chuma. Kulikuwa na nafasi nzuri ya kucheza V-pass na wamalize watu wa Jeshi Ombilombe. Jean Yamal Master alikuwepo pale, Richard alikuwepo pale, lakini Heritier ameona kwamba ni sahihi kucheza moja kwa moja kuelekea lango, kagonga chuma na kuzama nje. Ni mita 6, anapenga nani anakwenda kujipanga pale, ni Venus, ni Atenji. Atenji weka mali, inagongwa heda katika njia za Bernard Morrison. Faustin De Gea imesogezwa na Grade Shauka. Mwamuzi amelisha kipenga, amesema kwamba ni madhambi ananufaika Jeshi Ombilombe. Jean Kaula, Jean Kaula amecheza nzuri lakini haijamlipa. Anaichukua Venus, ni Venus anahesabu miguu tu. Venus anacheza mali wapi wapi pa kumwaga maji masafi, ni Kariri Maua. Atenji nyuma ya mali,
Lazima apigwe kadi. Kocha Bilombe hii ajui mpira.
Atenji cheza maji Kariri mwa uwanja, inagongwa hida tena, nafasi inatafutwa, anaichukua Jospin, anamwaga maji pia na yeye Kariri mwa uwanja, inakataliwa kwa hida. Sadiki ni wa pili, Boss Kanijio, Jean Yamal Master, umiliki wanao Jeshi Ambilombe. Richard anatafuta njia, amekuwa tackling na Valentine, mali imezama nje. Mwamuzi anasimamisha mchezo. Oh wow, ni kumaliza kipindi cha kwanza. 45 zimemalizika na kukamilika kikamilifu kabisa baada ya kufidia dakika 5, na sasa ni muda wa mapumziko, kisha kuja kumaliza 45 nyingine za kipindi cha pili. Bado mpaka sasa matokeo ni 1-0, wananufaika kwa bao moja hilo deu moja. Mimi naitwa Ishara Update, niko na Omikana Kikofia katika uwanja wa Baba Juma Stadium. Tukutane kipindi cha pili.
Kasaco Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.
Naam, welcome back again. Ni dakika 45 za kipindi cha pili kwenda kukamilisha dakika 90 za maangamizi katika uwanja wa Baba Juma Stadium. Ni dabi ya mashemeji deu moja dhidi ya Jeshi Ambilombe, ambapo kipindi cha kwanza kizima kabisa walinufaika deu moja kwa bao moja ambalo limefungwa na Lebon wa Lebona. Sasa ni dakika 45 nyingine tena, nini kinakwenda kufanyika? Kipenga kinasubiriwa, dakika zianze kuhesabiwa. Mali imesogezwa, ni karari kwake Sadik, anaipenza tena,
Ache kabisa filimbi pri pri na chitene bati mama mama bakabe ni mama nataki ale na bilombi. Ete bibana obola.
anaicheza kona Heritier, inagongwa hida. Jean Kaula anatafuta nafasi na kataa. Ponasir anaanza sifuri. Varan Grade anaicheza na yeye ndefu, inakataliwa. Anakwenda katika safari yake na mziki Lebon wa Lebon, acha kwake Rodrigo, pasi inakataliwa, bado ni Rodrigo tena, nafasi nzuri anakwenda kuipata, anaacha katika nafasi Bernard Morrison. Oh, wow. Amewapeleka katikati tena Emedi, wamesimama deo moja, nyavu za Jospin zimekubali. Bernard Morrison ameweka shuti akatema Jospin, akaja kumaliza Emedi. Ni kamba Kamba nzuri kweli kweli. Hali imekuwa ni gumu sana katika dakika 74 zimetosha kabisa kabisa kuwapeleka katikati mwa uwanja tena. Jeshi Bilombe alitema Jospin akamaliza Emedi. Furaha yote ni kwa Deu moja, kelele zote ni za Deu moja. Kambi ni ya njano, mkoa wa Kigoma ni wa njano. Emedi, ingizo jipya limewalipa sana Deu moja. Wamelazimishwa kuzama katikati mwa uwanja.
Golikipa amecheza.
No, alimwangalia. Alimwangalia.
Imechezwa
Wewe ni shabiki.
nafasi nzuri,
Ngwa alolere cheo. Ni vigumu kuikomba zote.
anaipokea Ponasri,
Walikuwa nakwama kwa ile moja.
anaicheza pazuri kumtafuta Rika, anaikataa Luba Sadiki Jean Kaula Mwami, cheza na Grade. Grade tena anajaribu kuiminya, lakini Bernard Morrison ameiweka nje.
Rafinha.
Bado anagalagala Bernard Morrison,
Rampe.
fitness haiko vizuri.
Ibi biko hata ngumi. Ibi kwa hata ngumi bibi.
Bernard Morrison analazimishwa kupelekwa nje. Bernard Morrison bado kuna battle inaendelea, anataka kupelekwa nje, ana battle, hataki kutoka nje. Anayeumia ameinuka kugombana, alafu bado analala chini. Huku ni kupoteza dakika kwa namna moja ambayo si rafiki sana. Anayeumia anapelekwa nje, anapambana kubaki ndani ya uwanja. Bado safari yetu ni gumu sana katika ulimwengu wa soka. Kipenga kimelia, anaipokea Sadi, cheza ndefu kutafuta mlango wa Venus, imefika
Lakini hao mi alafi.
ni Venus tena anapumzika.
Anaumia kama blage. Anaumia.
Venus mwaga maji katika uwanja, anaikataa Paul Nasri. Valentine katika njia zile za kupita, Lebon cheza back pass kwa Keshauka, anaishi na mali katika uwanja, anapenyezwa tena kumtafuta Sadiki Luba, ni Luba tena anaimenya vizuri. Luba anaishi na mali, inasogezwa pass katika njia za Faustin Ndegea,
Ndege ya uonge chibela mpira wale hivi.
imezama nje,
Saacho so ama osadege.
anaiweka nje Shauka. Mulo anaishi na mali, anatafuta njia, inapatikana. Mulo tena anaacha pasi nzuri, anawekewa tena pasi, ni mkaa, anacheza ndefu. Mulo anawekewa tena, Mulo Ngecha. Ponasri anaweka ukuta, Grade Sadi, inachezwa nzuri, ni kutafuta mlango.
Emedi yo kino beka hiyo mma kabisa. Mbona seno.
Venus anaishi na mali, dakika ikiwa ni ya 88, bado Venus analala chini. Hii inaitwa Wakere.
Amangela. Eshile baba emwe.
Atinyambu ndabyange de manose.
Maji amemwagwa katika uwanja, anaikataa Rabi 4, mwendo ikiwa ni kutafuta fainali. What a game! Tumeshuhudia moja kati ya mchezo mzuri sana katika uwanja wa Baba Juma Stadium. Amekufa kwa bao 2 Joshua Bilombe, ameteketea kwa bao 2 Joshua Bilombe. Jitu limekufa, mwamba amefia hapa katika uwanja wa Baba Juma. Mtu amefia katika geto la Baba Juma, zaidi ya maelfu na elfu wakimtazama. Amekandwa, amekandika, wamemshenyeta katika uwanja. Mechi imemalizika salama na mtu tayari ameibuka na pointi zake za kumpeleka hatua ya kutafuta fainali zaidi ya Kasaco Cup Round 4. Joshua Bilombe amebaki deo moja, bado anaendelea na msafara wake, ikiwa ni moja kati ya timu ambazo zina ukame wa muda mrefu wa kuitaka kombe, na sasa safari yake iko na utamu baada ya kumwangusha mtani wake. Mimi naitwa Ishara Update, hii ni Kasaco Media, Kasa Cup Round 4. Tukutane michezo ijayo.
Kasaco Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.